Marriage is a contract of two people who are insanely stupid like me and my wife coming together. I never said that. Hiyo cut, hiyo part toa. Those people who come together and decide to sign a life contract of investing together for the future of themselves and their offsprings. Mambo ya mapenzi ikuangi kwa ndoa. Hii ni mambo ya, hiyo ni mambo inakuja ka percentage kidogo ndio ya mapenzi. Well, mambo vipi, mambo vipi na kukuaje? Unajua sometimes inabidi tumeongea tu wenyewe kwa sababu life ndo hii, na pia tunapenda maisha na tukiwa duniani lazima tuishi poa, ama vipi? So, juzi nimekuwa tu napiga story na beshte yangu, akaniambia kwamba anasikia ako drained sana na vile wife yake anashinda ku place demands kila siku. Like unapata msee ako tu fine, alafu ni kama hawaelewani, wanasukumana sukumana sana na sijui kwa nini, lakini tuna hope sasa vitu zitakuwa tu poa with time na mambo ita change. But currently nimekuwa nikijiuliza what exactly is happening to society, kiwango kwamba every time when someone presents a problem, especially if it's a man, unaambiwa una whine sana, it's your responsibility. When you were getting married, you knew you were supposed to carry the family on your back. But where does it stop? Ina make sense lini? Inakuwa inaweza eleweka kwamba we are all going through difficult times in life. That's a question I was wondering whether we could ask ourselves. Ama, is it normal for a man to just carry the whole burden and it's okay for the lady to just sit and complain, whine and ask for everything? Kwani wakati walikuwa wanasaidia, wanalisemana, wanaoana wakuje kusaidiana. Wewe bibi ulikuwa unakuja kusaidia nini? Lakini swali pia ni moja. Wewe mwanaume, wakati ulikuwa unaoa mwanamke, unamleta kwako, unamkalisha nyumbani, ulikuwa unataka kusaidiwa nini? Kwa sababu there must be the helper and the person who is being helped. Na swali ni very simple. Kama unasaidiwa, nini unasaidiwa? Na kama umekuja kusaidia, unasaidia nini? So those are some of the questions tumekuwa tukijaribu kuulizana mimi na rafiki yangu, na I was thinking maybe we should talk about it today. Thank you. Like just we said, nafikiri kuna vitu kadhaa katika maisha na ona ni vizuri tuziongelelee, especially ili swala la mapenzi, kuoana, kuolewa, kuoa, hizo mambo hizo, kwa sababu there's come a time in life when watu wanapatana huko nje wakiwa marafiki, kila mtu akijitegemea, kila mtu akibalance emotions zake bila kubebea mwenzake, maisha inakuwa bit sweet na simple. Lakini the moment watu wanaanza kuishi pamoja, wameoana, wameanza kuwa bibi na bwana, mapendano, hizo vitu, it's like something just happens and you need to look back like, huh? What the hell happened? Na una realize hakuna kitu ili happen, hakuna, kila kitu ilisimama na hujui ni kwa nini. Ma'am, why am I saying this? Ni kwa sababu katika maisha every day we meet new people, new friends, new family, new crew, new everybody. Na watu wanapitia vitu tofauti. Like I just told you, I have this friend of mine mwenye sitakuambia jina yake. Alikuwa tu poa, akiishi vizuri, hakuna kitambi kama hii yangu. Nimelishwa ni bibi amefanya kazi. I never said that. Anasema ni mimi na mblame kwa kuwa obese badala ya kufanya zoezi. Nitaenda gym very soon. But in the meantime, acha ni enjoy kitambi yangu. Anyways, jamaa alikuwa poa. He was a senior bachelor living a very good life. Anaishi kanyumba kake, ulikuwa unaenda unakuta ni kasafi, kana tu vitu twa kukula na kukunywa hapo. Kuna kauji kwa fridge ameweka hapo, saa ingine tukienda anatukaribisha na kauji. Now, this guy decides, it's about time I need to settle down and get married. Na That settling down and getting married is kind of changed everything. Because he happened to be dating this lady. She's working. She doesn't have a very good job, like it's not very much paying. But she was taking care of her bills and all that. And then it happens she comes to this guy's life. Ama this guy comes to her life, whichever way you want to put it. But basically, dem alihamia kwa jamaa, so yeye ndo alikuja kwa life ya msee. Si yeye ndo alihama, kwani si jamaa si yeye alienda. So what happened ni after that union ilipoanza, it took a while, wakiwa poa, they were having fun, they were having a good life and all that. And then little by little things started to change. Jamaa wetu tulikuwa tunapiga naye shughuli, sometimes tunahitaji kwenda event, tunampigia. Anasema manze niko busy, nimeshikana, tunaelewa, si ni familia, newlyweds people wanakuanga wako very attached. Sasa dem ana happen kuwa she's quite of a religious person, guys a little bit, not so much, quite of a religious person. Lakini anaendaga anachungulia sometimes na anarudi. Ni kama mimi tu. Hapo mamangu asinisikie, ataninyonga. Alinifunza kwenda Sunday school na siku hizi siendangi kanisa. Nitaenda tu, msijali. Anyway, so what happened ni wakaanza wakaendelea vizuri, wakaanza wakakuwa wanasukuma maisha poa, hakuna kitu inawasumbua, na many a times walikuwa wanasikizana. Then stuff started to happen. This guy needs to take care of this bill. This guy needs to take care of that bill. This guy needs to take mpaka tu vitu tudogo kama makucha tu kutengeneza salon. Dem hawezi afford sahii, amekuwa broke kabisa. Na anaendaga kazi. Pesa ya chama haezi jilipia. Pesa ya chama ya mama yake ushago haezi jilipia. Pesa ya kununulia sister zake, brother zake shopping ushago haezi jilipia. Na this guy anafanya tu zile vitu alikuwa anafanya. When you find a man, it's not like he's just on himself as an island. He also has his own family. Ako na mama yake, ako na brother yake, sister yake na all that. So kulikuwa ni ile relationship yao. Tusitaki tukujua sana. The main thing ni I'm just trying to focus on one very simple thing, ambayo ni kwamba this guy wakati alikuwa anafikiria anaoa, alikuwa anafikiria anaoa apate msaidizi. Na sijui kama tunakuanga tumemake clear hii mambo ya msaidizi, kwa sababu ni kama saa ingine haiko very defined mtu anakuja kusaidiwa nini. But mi hufikiria kwa sababu it's life that I have already been living. Kama ni mambo ya mapenzi, nilikuwa na wasichana tungeweza tukutane, so it's not a bedroom thing. So kama ni mambo ya kupika, nilikuwa na jiko, hakunipata bila gas, ziko zilikuwa. So kama ni mambo ya shamba alikuwa na... So I was thinking marriage is a contract of two people who are insanely stupid like me and my wife coming together. I never said that. Hiyo cut, hiyo part toa. Those people who come together and decide to sign a life contract of investing together for the future of themselves and their offsprings. Mambo ya mapenzi ikuangi kwa ndoa. Hii ni mambo ya, hiyo ni mambo inakuja ka percentage kidogo ndio ya mapenzi. Lakini bila hiyo mapenzi, don't forget, hakuna ndoa. So this guy starts to catch little stress here and there. Alikuwa anakunywa kama mimi, anaonja kidogo. Hatukunywangi sisi, tunaonjaga tu kidogo, ile kidogo unaonja kidogo tu ya kukuweka rada. Weekend moja moja, mara once in a blue moon. Yes, hiyo. So this guy started like, "Oya bro, uko wapi kila weekend?" Na sio form sasa za biashara, sio form za kwenda ma event, sio form za kukua creative, tunafikiria vitu tunaweza do tujijenge. Jamaa anataka tu kunywa. And I'm like, "Ah, bro, what's up? Kwani unakunywa sana siku hizi, unatoa wapi pesa? Pesa si mimi ndo natafutaga, niko nayo." So I'm there, I'm just, bro, usinione fala. Mimi ni mtu niko na akili kidogo, sio mingi lakini iko kidogo ile ya kujitetea, kuomba maji na kuomba barabara njia nielezwe. So tell me what's up. Akaniambia, "Man, I wish manze singeoa. Hii mambo ya mapenzi, ndoa, hii ndoa ni kitu mbaya sana. If I would advise anyone in this world, mwambie usiwahi jaribu kukaribia kitu inaitwa ndoa. Wewe kuwa na mshepa mshikaji wako huko na wewe ukae pande hii, lakini mambo ya ndoa wachana nayo, itakumaliza."
I was like, why bro? Huoni nimeanza kukonda? Na nakula na nakonda. Nakula na nakonda, na nakula na nakonda. Reason? Mood swings zimeanza kukuja kwa nyumba. When you having a conversation, dem ana change mood, so huwezi kuwa na yeye na conversation vizuri. Mkiongelelea kitu fulani ambacho labda ulikuwa unafanya kabla akam kwa life yako, au marafiki ni wabaya. So akakuwa, the guy has been hanyanyaswi na hachezwi. Unajua sometimes we think life inaharibikanga wakati mtu anachezwa. No, it's not about the kuchezwa thing. Actually, haikuwa kwa picture hiyo kuchezwa. The only thing that was happening ni this guy kuna vile ako na negative energy. Unacheki yule msee alikuwanga hyper bana. Tukitokea, oya ni aje bro, vipi? Jako yako iko, niko na charger iko, twende twende tukiendaga. Na tunatokea. Lakini saa hii, hey, bro, anakuja bila jacket na ni jioni. Amesahau aje. So he kind of started to stop taking care of himself. Ndo aweze ku take care of someone else. That someone else is the person he claims to love so much and cherish. But the question I'm asking today ni kitu very simple. Does marriage mean self-neglect? Wakati umeoa umepata mke, inamaanisha sasa umejiwachana wewe mwenyewe, unaenda kuchunga mtu mwingine? Inamaanisha sasa wewe umejiwachana wewe mwenyewe, hauna maana tena, unaenda kuchunga watoto kwa sababu umeanza kupata watoto. Ama inamaanisha you should also live your life besides living together with them. It is a very simple thing and it's very sensitive to a lot of people. Some of you will not understand. You'll think I'm being a hater to women. No, I'm not hating women. I'm born of a woman. I have a lot of sisters who are my sisters, younger and older, and I have a lot of friends who are women. Some very aggressive, some are very just dormant. And we try to change people to become better versions of themselves without making them be like us, because you cannot be like me. The only shida niko nayo ni very simple. Ni nini kinafanyaga mwanaume akioa maisha yake inakaa ni kama imeanza kusambaratika badala ya kugrow? Mwanaume alikuwa na bidii, unaona bidii ni kama imeisha. Mwanaume alikuwa na ideas, unaona idea ni kama zimeanza kuevaporate. What happens in that house? Ni nini inafanyikaga? Ni nini mtu anakuletea, anakuja kwako, anakuonyesha kwamba hii shati ni mbaya, usivae, vaa shati inatoshea huku. Kwa nini unaonyesha masos? Usionyeshe maso. Kaa tu, sha, ka. Nilikuwa niongee vibaya, mdomo zima. Nimezima. So, I'm trying to think about it and I'm not getting the answers. Because some of these things seem very simple until we really put them into perspective. And I realize that there's a lot that has not been talked about in the society because people think it's a normal thing. Wakati a lady comes into your life na alikuwa na job, unataka kumsimamisha aache kufanya kazi. Akiacha kufanya kazi, akianza kukutegemea full time, unaanza kucomplain. You are the man, you know. Why do you stop them from working if you don't want to be depended on? You see, if you want to have a woman who is submissive in your life, be ready to take full responsibility for that woman. Huwezi expect mwanamke akuwe submissive kwako na haumfanyii kila kitu anahitaji kufanyiwa. Because before you came to her life, she had life that she was living. And then you decide to tell her, stop working, sit at home, take care of the kids. Na wewe ndio huyo umeanza sasa kufanya vitu zingine. Umeacha someone who is idle, someone with a brain, with the energy, with a lot of potential, na ameshiba. Na umemwacha bila kitu anafanya. Una expect nini ifanyike? Ataanza kufocus na wewe kwa sababu sasa wewe ndio umekuwa the main source of, wewe ndio kila kitu. Una surround kila kitu ina surround kwako. Na it's very bad. Many a times mara nyingi tunakaa tu tunabishana, tunakosa kusema ukweli kwa sababu we are afraid of being judged. But this is to my fellow men. Kama mwanamke wako anafanya kazi na uoni kenye anafanyia kazi, mimi sikwambii wachana naye. Hiyo ni mambo yenu. Lakini ujue Huyo mwanamke hajakuja kukusaidia. Amekuja kukupora. Ni mwizi. That's a thief who lives in your house. Ask me why I'm saying that. It's because I know. Mtu amekuja kwako, anafanya kazi, unafanya kazi, na ni wewe ndio una provide kila kitu just because some certain book somewhere said that a man is supposed to be the provider of the family. Na yeye anaamkaga asubuhi anaenda kazi kama wewe. Kama ni kusoma amesoma kama wewe. Kila kitu, kila advantage ako na advantage kama wewe. Na uko disadvantage kwa sababu wewe ndio unafaa utafute land ujenge na umuoe. Ujenge hiyo nyumba, ununue hiyo land, uset up the family, ucompound, utoe mahari ya kumpelekea ororasho kwao, akuja aite mama yako, mama yake na akusaidii. Ah, wacha bwana. Toka hapo. Toka hapo kabisa bwana. Wewe unaharibu time. Na wewe mwanamke, if a man makes you his wife and he does not stand to be a leader in his family, he wants you to sit at home without doing anything and he does not provide. Enda tafuta kazi, umesoma, wacha ujinga hata wewe. Akikufa, kama hakuna kitu unafanya, you don't have a project at home, haulishi hata kuku, hauna mbuzi, hauna hata una ndege wa mwituni yako, hata nyumba yako ina mende. What are you doing there? It's saddening sometimes, but we laugh because we are not allowed to be sad every time. Life is beautiful and it has a lot of things that we should celebrate. But come to think of it, come to think of it rightly, is it fair for someone to claim to be your helper and they are not helping you? Is it fair for someone to claim to be your leader and is not leading you? Na wewe pia ukienda kuolewa, kama unasema unataka kuwa msaidizi, angalia kwanza kitu unaenda kusaidia, sio unaenda tu hapo aje. Someone should have something that you're going to help over. Akuwe na nyumba yenye iko na dirisha lakini haijapakwa rangi, umsaidie kupaka rangi. Akuwe na nyumba yenye iko na milango, mlango ya kwanza imewekwa lakini corridor haina mlango, hii ya bedroom hapa haina hii, hiyo mtasaidiana kuweka. Lakini sasa mtu hajaanzisha kitu, hako tu hapo, hana hata kanyumba, analala kwa mama yake. Na anakuambia huyu akuoe na unakubali. Uko na akili wewe? Mwanamume anafaa kuwa na bibi mbili. Wangapi wangapi? Wanawake wawili. Mwanamke wa kwanza ni shamba. Pahali atakupeleka. Hawe huyo kwanza kabla akuoe yeye. Na akikupeleka kwake akuonyeshe hapa ndio kwangu, pale ndio kwa mama yangu. Unanielewa? Kama hawezi kufanya hivyo, wachana na hiyo kitu. Mwambie tutengeneze kwanza. Tenda utengeneze kwanza ukuwe responsible. Because what if corona comes? What if Ebola erupts and everybody goes on a lockdown? Utaenda wapi? Mtatorokea wapi? Mtaenda kwenu? This is Africa, man. Men don't go to sit at their wife's home. Usidanganywe ati unasikia ati maselebu wengine wameolewa. Ni uongo. Those guys wanajuanga ni wajanja. Wananunua shamba saidi ya kwa bibi yao. Lakini hawakai kwa bibi yao. Yeah. They don't sit in their wife's home. They buy a shamba hapo kando wanajenga. Na wanakudanganya ati wanaishi kwa bibi yao. Hadi uongo. It's a lie. Hakuna mwanaume mwenye anaweza kubali upuzi. Kama wewe ni mwanaume na umekubali hiyo upuzi, utoke kwa chama. Kwa sababu unaharibu chama ya wanaume na unatuchokesha. But basically my issue today was very simple. If you are coming to help, please, you need to look like a helper. Na kama umekuja kusaidiwa, na wewe ukae tu pia mtu mwenye analead asaidiwe. Kama mko na shamba, onyesha watu pahali watalima shamba. Sasa hiyo ni kukusaidia. Kama uko na biashara, onyesha mahali watu watarun biashara. Hiyo ni kukusaidia. Kama uko na familia, onyesha watu hapa ndiko tunaishi, hii nyumba tuna msafishe. Hiyo ni kusaidiwa. Lakini sasa unataka ushinde umechonga, umeshinda kwa pool ukicheza siku mzima. Sijasema watu wa kuchonga na wa kucheza pool ni wabaya. Don't confuse these words kwa sababu sometimes you take things very lightly and it sucks. But look at how things Are going so bad these days. Watu wanataka ndo wapige seti mtaa, mtu haezi hata haezi fanya mjengo, haezi kata matunda. Mimi nilikuwa nakata sukuma. Leo niko na kiti ya kukalia, huoni na rekodia hapa. So think about it as a man. And if someone does not show that they are helping, let them go. If someone you have gone to help does not show the qualities of a leader you need in your life, wacha kuwaste time hapo. Usiwaste mtu time. Toka, enda kwenu. Kama mtu unaona hakusaidii na yeye, wachana na yeye pia. Sio eti it's not a one way thing, no. Everybody must take responsibility of their own shit. The reason I'm saying this is because people have just been nice and light with life. And then tomorrow they start complaining. Nilichezwa. Ulichezwa lini? Sio kuchezwa, ulichezwa ni wewe ulikuwa una ufala, ulikuwa unaona hapa hakuna hope, hakuna future na unakaa. Unataka kufanya nini? Si uende kwenu. Ama utafute mtu wa ligi yako kama unajua hii ligi hauwezi pandisha ikafika mahali huko. You might find someone who is little and they have space for learning. Teach that person to become whatever you wish for them to be. Kama mtu hajui kupika, mfunze. Sio unasema eti wewe ni mpishi mbaya. Teach them. Kenye unataka, venye unataka kupikiwa. Na kama huwezi mfunza, wachana naenda utafute mpishi, utaleta chef kwa nyumba. Wacha ujinga yako hapo. Kushinda unaharibia bibi jina saa yote kila mahali. Everywhere you go, you talk shit about her to your sisters and your brothers. And you think it's fun. They know you're stupid. They're just entertaining you for the laugh. Anyway, my beautiful people, followers of Arita Media, nawapenda sana. Msiteti. I just thought we should talk about this. Thank you for watching. Make sure you subscribe, share, and give your comments down there over what you think about this episode. We love you.